Kwa majina kwanza naitwa Abdalla Hamisi Mnali ambaye ni katibu wa kamati ya ushindi ya kata Vingunguti. Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi na kujalia leo kuja kukutana hapa na kueleza nini kilitokea siku ya tarehe 9. Siku ya tarehe 9 ni siku ambayo Profesa Lipumba alikuja na genge lake ndani ya kata yetu ya Vingunguti. Alikuja, alivunja ofisi na akaingia hapo ndani, akasaini na akaondoka kwenda kufanya mkutano wake kwenye ukumbi mmoja unaitwa ukumbi wa Mashujaa. Kwa hiyo ukiniuliza ni namna gani nafahamu kwamba lilikuwa tukio la Mheshimiwa Lipumba, kwa sababu Profesa Lipumba alikuja, walitangulia watu zake ambao walikuja walivunja ofisi na baadaye alikuja yeye akasaini hapo kitabu akaondoka zake Mashujaa kwenda kufanya mkutano. Kwa hiyo nafahamu kwamba ni genge lake kwa sababu yeye mwenyewe ndo alikuja. Tangu aondoke sisi tumekuwa tuna vikao mbalimbali nje ya ofisi. Si kwa maana tunaogopa kuingia ofisini, tuna mikakati ambayo tunaitengeneza ili kuweka mazingira yetu vizuri zaidi. Lakini kimsingi hatujajua nini kimeharibika. Lakini tunafahamu kwamba kitasa kilivunjwa, ndani kuna kitu gani na kitu gani kimeondoka, sisi hatujaingia bado ndani. Timu yake yeye ndo anamiliki hizo funguo, lakini sisi halitusumbui kwa sababu sisi ndo tunaolipa kodi, sisi ndo tuliopanga hapo, haitusumbui sana, tunajua namna gani tutaingia, namna gani tutaimanage ofisi. Tukio liliripotiwa polisi, liliripotiwa na viongozi wakuu, kwa maana mwenyekiti wa kata aliripoti hilo tukio. Kimsingi upande wa maendeleo au upande wa mwendelezo wa kisiasa, upande wa CUF si mzuri kutokana na mheshimiwa mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti kipindi hicho Profesa Lipumba kujengua na kulazimisha kurudi pasi ya matakwa ya wanakafu wenyewe. Hilo ndo tatizo kubwa. Lakini kimsingi CUF haiendi vizuri. Lakini mimi naamini katika mafanikio yoyote yapo katika tumbo la matatizo. Kwa hiyo matatizo yataisha, mafanikio yatakuja. Lakini haya yote yatakwenda, yataisha na CUF moja itasimama na CUF itashika kasi yake kama ilivyokuwa awali baada ya matatizo haya kuisha. Huu ni mwendelezo, si hili tu, ni mwendelezo wa matukio mabaya yanayosimamiwa na Profesa Lipumba. Alivamia mkutano wa kata Mkuranga, alivamia Morogoro, alifanya hivyo vile vile Tanga, alifanya hivyo vile vile Ruangwa, ambako wananchi wa pale au wanachama pale waliweza kumzuia Profesa asifanye kitu chochote. Lakini baadhi ya maeneo amekuwa anafanikiwa kwa nguvu anazozitumia kwa watu kumwacha afanye anachokitaka ili kuepusha shari. Lakini kuna baadhi ya maeneo ukisema tukae one against one, ndio matokeo yake yanakuwa kama yaliyotokea Vina Hotel. Ukiwa mtu yeyote kiongozi, kama watu ambao unashirikiana nao kuendesha chama wanafunga milango, hawataki kushirikiana na wewe, maana yake katika eneo hilo wewe ukubaliki. Hasa katika maeneo ambayo nimeyatolea mfano kama Mkuranga, Tanga, Morogoro, Ruangwa na Vingunguti, maana yake maeneo yote yafanya nini? Hawamhitaji. Lakini kitu alichokifanikiwa Profesa ambacho kitu anaweza kujivunia sasa hivi ni kwamba yeye yuko BUGURUNI, basi ana sehemu nyingine ambayo anaweza kujishikia. Lakini tukichukua ofisi yetu kama vile tunavyopanga, Profesa atakuwa ana sehemu ya kujishikia. Wakubwa wanachokizungumza ni kwamba subira ndio imetufikisha hapa. Kwa kifupi labda nizungumze hivyo. Kuzungumza wakubwa, wanamzungumzia Maalim Seif, akina Malagande na wengine ambao wakubwa wa chama, wanachokizungumza ni kwamba subira imeisha. Subira imeisha kwa maana sasa hivi tunataka tusimame jino kwa jino tumalize tatizo. Tumetumia busara nyingi kumaliza tatizo, lakini serikali inaonekana inamkingia kifua Mheshimiwa Lipumba kwa manufaa wanaokuwa nayo wao, kwa sababu ukiangalia hizo taratibu za kisiasa kuna kitu kinaitwa divide and rule. Utawagawanya ili uwatawale, ndicho kinachofanyika sasa hivi. Lengo kubwa ni kutuondoa katika Ukawa, lengo kubwa kukizofisha chama cha wananchi CUF. Lakini hili halitowezekana, sisi tutasimama imara kwa sababu mwenye katibu wetu ashasema subira imeisha, tutapambana kwa namna yoyote kuisimamisha CUF. Yaani nimesema mara ya kwanza kwamba Profesa sehemu yake kubwa anayotegemea ni kushika ofisi kuu BUGURUNI. Lakini BUGURUNI hata kama watu wakata Vingunguti ukiwachukua, ukaambia sasa tunaenda kuichukua ofisi yetu, tukijaa tu pale profesa tunamuondoa. Kwa hiyo tutapambana kwa namna yoyote kumuondoa Profesa Lipumba ofisi kuu. Kama tulivyomchukua chuo kikuu na tutamrudisha chuo kikuu aendelee na taratibu zingine.
Kwa majina naitwa Hafidh Ahmadi Sharifu, ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF, kata ya Vingunguti, mtaa wa Mtambani. Kiukweli tulisikitishwa na jambo hili kwa sababu mtu ambaye mwenye elimu kama yule Profesa Ibrahim Haruna Lipumba anafanya mambo ya ajabu. Yaani kiukweli ilisikitisha sana. Mtu ambaye tulimwamini, msomi mzuri kama yule, lakini alifanya vitu vya ajabu kupita maelezo. Kimsingi ujio wake wana Vingunguti haukutuathiri jambo la aina yoyote ile, isipokuwa tu tulisikitishwa sana mtu kama yule kuja kuvunja ofisi yetu. Lakini tunataka tumpe tahadhari, mambo hayo aendelee kufanya huko huko. Akija akijaribu tena kwa mara ya pili Vingunguti kuja kufanya kama aliyoyafanya, ima zake ima zetu.
Ni kweli naitwa Abbas Mbegu, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kombo.
Kupitia chama cha wananchi CUF. Ni mjumbe ambaye nilichaguliwa kwa kupitia utaratibu wa wananchi. Ilikuwa siku walikuja watu wa CUF na walitaka kufungua mlango, lakini kwa habari nilizozipata kwamba walishikana kufungua kwa sababu funguo ulikuwa hakuna, na matokeo yake kwamba waliamua kuvunja mlango wa ofisi ya kata pasipo kutumia utaratibu wa mjumbe au utaratibu wa mwenye nyumba. Ilivyokuja taarifa za mwenyekiti Lipumba alivyokuja asubuhi, kabla hajakuja walikuja wafuasi kutoka ofisi kuu wakiwa na Blue Guard ambao wanatokea Vingunguti, wapo kwenye kata ya Vingunguti. Ndipo alipoamua kutaka kufungua, alivyoona mlango umefungwa, bahati mbaya bahati nzuri akanipigia simu kama ni mjumbe ambao nipo nyumba mbele yake. Naishi kwa sababu nyumba hii na nyumba hii ndio ninapoishi mimi. Kwa maana alinipigia simu nikatoka nikaja kukutana na baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba alichoniambia kwamba jana walikuja watu, kwa taarifa nilizozipata wamevunja mlango pasipo kuniambia. Si mkataba wa matakwa yetu tulioandika kwenye makubaliano ya mkataba. Bwana Abasi jana wamekuja kuvunja mlango na hao wanataka kuvunja mlango waliokuja leo, itakuwaje? Kwa maelezo ya baba mwenye nyumba akaniambia mimi niko tayari mvunje, japokuwa jana wamekuja wamevunja bila matakwa yangu na taarifa yangu, lakini kwa sababu mjumbe upo, mimi nitakuwa tayari wavunje, isipokuwa tufanyane maandishi. Ni kama mjumbe ni mratibu wa mtaa huu, na kwa sababu nyumba ya kata na nyumba yangu mimi zinaangaliana, nikamwambia sitoweza kutoa jukumu la kuvunja mlango pasipo baba mwenye nyumba kutaka masharti yoyote. Na baba mwenye nyumba akaniambia niko tayari mlango uvunjwe, isipokuwa tufanye maandishi. Chochote kilichoharibika mlangoni inabidi kwamba wao walipe. Ndipo pale mimi nilipochukua daftari langu nikaandika maelezo yao na majina yao, kwa maana akachukua jukumu la kuvunja nini mlango, ili mradi kwamba Lipumba apate kuingia atakapokuja. Na walivyoandika wakaja wakavunja, walivyovunja mlango, Lipumba alipokuja wakampokea akaingia akatia saini, na matokeo yake baadaye walivyotengeneza, walivyoenda kununua kitaza na kumuita fundi kutengeneza, wakaniita, bwana tunatengeneza, mwite baba mwenye nyumba kama kuna damage yote tulioitia katika kuvunja mlango. Baba mwenye nyumba akaja akaangalia kwamba mlango wake hauna damage wala nini, akasema basi basi poa. Mlango ukafungwa, akakabidhiwa funguo mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kombo ambaye ni katibu wa kata. Walioanza kuvunja mlango ni hao waliokuwa wanasema kwamba hawamtaki Profesa Lipumba aje hapa, kwa sababu kulikuwa na barua inasema kwamba Profesa Lipumba siku ya pili yake atakuja.
Walioanza kuvunja mlango kabisa ili tukuelewe.
Kwa maana walitaka kuvunja mlango ili mradi wabadilishe kitasa, ili mradi kwamba akija watu wengine wasiweze kufungua.